Mwanadamu ndiye mmiliki na mtawala halisi wa dunia aliyekabidhiwa kisheria kabisa na Mungu. Shetani unayemwogopa analijua hilo. Kama wewe ni mwanadamu halisi kwa asili, unaweza ukajiuliza kwa nini nasema mwanadamu halisi. Unaweza ukamwona mtu ukahisi ni mwanadamu, lakini kwa asili siyo mwanadamu. Unajua, tumbo la mwanamke limedizainiwa kupokea mbegu na kutengeneza mwili. Kwa hiyo haijalishi ni mbegu za kiumbe gani. Ndio maana unaweza ukashuhudia mambo mengi duniani, matukio machafu. Anyway, niachane na hilo. Nilichokusudia kusema ni kwamba mwanadamu ndiye mmiliki na mtawala halisi wa dunia aliyekabidhiwa kisheria kabisa na Mungu. Baada ya Mungu kutengeneza koroni la dunia, alimkabidhi mwanadamu kisheria. Shetani unayemwogopa analijua hilo. Baada ya Mungu kuandaa dunia na miundombinu zote, alipoona zimekamilika, alimkabidhi mwanadamu, akampa umiliki na uhalali wa kuwa mtawala kisheria kabisa, sheria za asili. Kwa hiyo haijalishi ni hatua gani uliopo kwa sasa, ni changamoto na mapito gani unapitia, huenda unayumba kiuchumi, huenda wakati mwingine afya yako ni dhaifu, lakini nikuhakikishie mwanadamu alichopungukiwa ni kujua alichotakiwa kufanya tu, na kuhakikishia hata huo ugonjwa hauna haki kisheria ya kukudhuru. Ni vile tu kuna vitu mwanadamu hajui. Nilichotaka kusema ni hicho. Anyway, najua unaweza ukatatizika kwa namna moja nyingine kwa maelezo haya, lakini nakuhakikishia kwamba nitakuthibitishia kwamba mwanadamu ndiye mmiliki halali aliyekabidhiwa kisheria na Mungu. Mapepo yanajua, shetani anajua hilo na anajua kabisa. Na nafikiri nisiongee mengi katika somo la leo. Cha kufanya we subscribe tu Kimswahili channel, yatakujia mengi sana, ili uwe wa kwanza na iwe rahisi kupata taarifa mpya za video mpya.